Ambayo inaweza kuudhisha watu wengine, kama unaongea juu ya mambo ya hiyo Migori. Manake kama wewe mwenyewe unasema maneno ambayo wale wengine inakasirisha watu, vijana wengine wanaweza kukasirika na waanze kufanya mambo zingine. Hiyo sio ati Raila ndiye amewatuma. Hapana, hapana. Inategemea yale vile umeongea. Manake kama wewe utaona maneno ambayo wengine wanaona ni kama matusi, wanaweza kukasirika. Lakini mimi sioni kama kuna shida. Mimi naona kama tumetoka katika kiwango kingine tunaelekea katika kiwango kingine, na demokrasia inazidi kunawiri katika taifa letu.
Asante, Honorable former Prime Minister.
Hakuna former. Former inakuwa kama kuna ingine iko hapo.
Asante, bado nikuite baba.
There's no current, therefore there's no former. Sema tu waziri mkuu.
Asante, nashukuru umetukaribisha na sisi tunakukaribisha tena Ukambani. Kesho tumejua kwamba utakuwa unatembelea eneo la Ukambani. Kuna watu wameuliza from handshake, kama vile mwenzangu amekuwa akiuliza whether handshake imesaidia Wakenya, imekusaidia kama wewe kama mwanasiasa. For instance, tumejua handshake ilisaidia kutuliza zile ghasia zilikuwa zinaendelea, lakini kuna wale wanasema kisiasa Raila alijimaliza kisiasa, sababu siasa ni kama mechi ya mpira, kuna side ile na side hii. Sasa for a long time tumeona Raila Odinga kama mtetezi wa mwananchi wa kawaida. Sasa hizi umeingia kwa serikali ya Uhuru wa Kenyatta, kuna maendeleo kama ya imekuja na handshake. Watu unakumbuka tukiwa kwa mazishi ya Kalembe, Charity Ngilu ambaye ni governor wa Kitui akauliza sisi kama wenye walikuwa running mate wako wamesaidikaje kimaendeleo Ukambani, na vile sasa unakuja Ukambani, Azimio la Wakenya unaenda kulilete, ni kitu gani sasa utalete kupitia kwa Azimio la Wakenya ambayo pengine ikuja kupitia kwa handshake?
Kwanza ni marekebisho. Mimi sijaingia kwa serikali ya Jubilee. Kama unasema serikali ya Jubilee, mimi niko na cheo gani katika serikali ya Jubilee? Mimi sijakuwa katika serikali ya Jubilee. Ile handshake ilituliza, ikaleta amani. Ikasema sasa sisi tufanye kazi yetu kama Wakenya kwa kipindi hiki, lakini tusubiri matokeo ya ile jopo kazi tulikuwa tumeweka. Manake tulisema kuna utata, mambo mingi, sio tu mambo ya uchaguzi peke yake, lakini kuna shida mingi katika taifa letu ambayo bado haijatatuliwa. Unavyojua wengine ambao walikuweko wakati ile ya enzi ya chama kimoja, kulikuwa na changamoto mingi zaidi. Tukadhania ya kwamba tukiweza kupata katiba mpya mambo yatakuwa shwari, yatarekebika. Lakini hata baada ya kupata hiyo katiba mpya bado kuna changamoto, bado kuna shida mingi. Ndio tukasema tuangalie ni kitu gani ingine ambayo nataka ifanyike ili hii katiba mpya iweze kusaidia Wakenya. Hiyo ni sababu tuliunda hiyo jopo kazi, na wakazuru taifa la Kenya kila mahali, wakiuliza Wakenya maswali vile marekebisho wanavyotaka. Na hizo pendekezo ikawekwa katika hiyo ripoti ya hiyo jopo kazi. So hivyo mimi nasema, na hiyo wakati walipokuwa wanazuru hawakuzuia serikali kufanya kazi yake. Msikia Bwana Ruto kila mara kwa mara akibweka aenda hapa anasema ati tuliwacha mambo kazi yetu ya Agenda 4, wakaingia mambo ya BBI. Hapana, hiyo timu ya bwana nani Haji hawakuwa wanazuia mtu kufanya kazi yake. Walikuwa wanatembea taratibu, wanasema wanakuja katika, ilikuwa na town hall meetings, watu wanakwenda pale wanatoa maoni yao. Wamezuia serikali kufanya kazi yake namna gani? Serikali haijazuiliwa kufanya kazi yake. Bwana Ruto anazuru Kenya kila mahali, anapeleka porojo ambayo haina maana.
Kama wameshindwa kufanya kazi, wameshindwa kufanya kazi. Sisi hatujawazuia kufanya kazi yao, tumewapatia nafasi wafanye kazi. Na mimi nimeona kama Uhuru mwenyewe ndiye anasumbuka peke yake. Ruto anazuru tu kwa kufanya kampeni miaka 4 mfululizo, kila wiki, kila siku anaruka kutoka hapa na pale akipinga serikali ambaye yeye ni naibu wake. Anakula mshahara ya watu, anazuru na petroli na magari ya serikali, na anapinga hiyo serikali. Sasa mimi siwezi kulaumiwa, manake mimi nilikuwa nimetoa ushauri kwa serikali na kuwapatia hiyo nafasi wafanye kazi yao. Kama wameshindwa, ni shauri yao, sio makosa ya Raila Odinga. Mimi sijasita kutetea haki ya wananchi wa Kenya. Nimezidi kila mara kutetea haki ya Wakenya. Lakini kitu iliyoko ni kwamba tulikubaliana na Uhuru tuwaachie hao mwanya kidogo waweze kutekeleza yale ambayo walikuwa hawajafanya vizuri. Sasa lawama iko pande gani? Na Raila amefanya makosa gani? Mimi sijafanya makosa. Sasa ndio mimi nimetoka ili niongee na Wakenya tuangalie, manake ile BBI walipinga, wakapinga kabisa, wakaenda mahakama, mahakama vilevile sasa ikaweka kando. Okay? Lakini ndani ya hiyo BBI ukiangalia kulikuwa na mambo mengine mazuri zaidi ambayo ingesaidia Wakenya. Kwa mfano tulisema ati tunataka kupandisha pesa ambayo zinaenda huko mashinani. Bwana Ruto anasema ati uhitaji kubadilisha katiba. Lakini ukweli wa mambo katika ulimwengu mzima ni kwamba isipowekwa kwenye katiba, serikali ambayo inakuja inachagua, unaweza kufanya au hauwezi kufanya. Manake imesemekana ati isiende chini ya asilimia 15, minimum 15%. Lakini wanaweza kuweka 20, wanaweza kuweka 25, wanaweza kuweka ni sangine, wanaweza kuweka hata 30 na kadhalika. Lakini chaguo inakuwa ni ya serikali, sio haki ya wananchi. Lakini katika BBI ilikuwa inakuwa ni haki, hawezi kuenda chini ya 35, wanaweza kwenda tu juu. Hiyo ni moja yao. Kulikuwa na pande zingine tulikuwa sisi tunapanua serikali hapa juu, na vile vile tunakuwa tunapunguza, sio kuzidisha idadi ya serikali. Maana yake tulisema ati tunaweka cheo cha waziri mkuu na manaibu wawili, alafu mawaziri wengine watatoka kwa bunge, wengine watatoka kwa nje ya bunge. Hiyo ilikuwa katika ile katiba ya Bomas, hiyo muundo ya serikali. Bomas ilikuwa ni kongamano ya Wakenya wengi ambayo ilikuwa pale karibu mwaka moja. Wao ndio walipendekeza ati serikali iwe na rais pande hii, lakini hii iwe na waziri mkuu, vile kama ile muundo ya serikali ya Ufaransa vile inavyokuwa. Na ukiona hizi nchi zingine, hata Tanzania jirani yetu, kuna rais, kuna waziri mkuu. Uganda kuna rais, kuna waziri mkuu. Nchi mingi katika bara la Afrika iko rais na waziri mkuu.
Bwana Prime Minister, nikukatize kidogo.
Bado wacha nimalize hii. Wanasema ati idadi, yani unaona sasa kuna bunge watu 350, alafu kuna mawaziri na manaibu waziri karibu watu 50 ambao wanalipa mshahara tofauti. Hii muundo mpya ambayo tulikuwa naleta ilikuwa mawaziri wengi wanatoka kwa bunge. Kwa hivyo mshahara yao ya bunge ndio inakuwa mshahara yao, wanapata tu ile maongezo kidogo kwa sababu ya kazi ya serikali. Kwa hivyo hiyo gharama ilikuwa inaenda chini.
Ukichukua hii muundo kulinganisha na hii ambayo iko wakati huu. Kwa hivyo vile wanavyoleta porojo ati tulikuwa tunazidisha gharama ya serikali, si kweli. Hii ilikuwa inapunguza gharama ya serikali.
Pole, ni kukatize kidogo. Umeongelea mambo ya uchumi, umeongelea mambo ya vile Kenya, debt ya Kenya ama naweza sema deni la kitaifa. Kwa sasa Wakenya wengi wanahisi ya kwamba uchumi umeenda juu. Sijui kama Bwana Prime Minister ukichukua kiti cha urais, manake tumeona ukiwa kwa ziara zako umewarai watu wa kupigie kura. Sijui utafanya nini tofauti na kile ambacho serikali ya sasa inafanya. Na jambo la pili, umeongelea mambo ya matumizi mabaya ya hela za umma ama za wananchi. Ni jambo gani unapanga kufanya tofauti ili kupigana na ufisadi katika nchi yetu? Na unaona serikali ambayo iko kwenye mamlaka inapigana na ufisadi vilivyo?
Yeah, sawa. Kwanza mimi sijaanza kuambia watu wanipige kura. Na bado sijaamua kama mimi nitasimama au la. Nimeambia Wakenya ati uamuzi hiyo nitafanya mwezi ujao tarehe 9. Wakati huu mimi nafanya ushauri na Wakenya. Tunaongea tatizo ambazo ziko, changamoto na ile ambayo wanataka mimi nifanye. Ndio sababu mimi nazuru eneo la Kenya na kuongea na Wakenya, nikawauliza maswali. Lakini vile umesema ni kweli ya kwamba tuko na shida katika taifa letu. Mambo ya deni umeongea juu yake. Lakini nianze kusema ati hakuna ubaya kukuwa na deni. Tena hakuna serikali ulimwengu mzima ambayo haina deni. Hata serikali tajiri kama ile ya Marekani iko na madeni. Ulaya kila mahali iko na madeni. Wataalamu watakuambia wewe ya kwamba ukichukua deni ya bara ya Afrika yote ukilinganisha na ile ya Ulaya inakuwa tu bado ni kidogo kuliko ile deni ya serikali ya Ubelgiji na Uholanzi peke yake. Kwa hivyo sio deni hiyo iko, unaweza kusema ni kubwa, lakini kitu muhimu zaidi ni hiyo pesa imetumika kufanya kazi gani. Na ikiwa kama pesa ambayo wewe umekopa imeingia kwa uchumi, uchumi itapanuka ili uwezo wa serikali kulilipa hiyo deni vile vile inapanda. Lakini ikiwa pesa imekopwa na imetumika kwa kazi ya watu binafsi, kwa mfuko ya watu binafsi, ndio sababu inaleta uzito ya kulipa. Maana yake uchumi haijapanuka, sasa hiyo deni inakuwa kubwa zaidi. Vile hiyo deni ambayo tuko naye, kama uchumi yetu inapanuka, hiyo deni itakuwa kidogo, na ile uwezo wetu wa kulipa deni itakuwa sawa sawa. Yaani mimi nasema ni ya kwamba kuna pesa ambayo imekopwa ambayo zingine haingekopwa. Maanake kuna miradi zingine ambayo gharama yao imezidishwa kuliko ile thamani yao. Sasa hapo ndio kuna changamoto. Lakini kwa upande mwingine, mambo ya ufisadi, umesema ufisadi ni adui mkubwa wa taifa letu. Kama sisi hatuwezi kupunguza ufisadi, nchi yetu haiwezi kuendelea mbele. Unajua, unasema ati kuna nchi nyingine ambaye hakuna nchi ambaye hakuna ufisadi, lakini ni kiasi yake na ile hatua ambayo inachukuliwa wale ambao wamehusika na ufisadi wakipatikana. Katika taifa letu bado tuko na shida. Unaona watu ambao wameiba pesa ya umma, ukitajwa namna hii unasema oh, jamaa anatajwa kwa mambo ya kisiasa. Sasa tumefika wakati ambaye mtu hawezi kushikwa. Akishikwa namna hii, mawakili wamejaa mahakamani, wanakwenda kubweka kwa mbele ya mahakama ati haki ya binadamu ya huyu inazuiliwa, Si jamaa asiwekwe ndani nini eh? Sasa tunatetea ufisadi. Ufisadi inajitetea na ile pesa ambayo wameiba katika taifa letu. Taifa hawezi kuendelea mbele, manake unakuta mtu anatembea zuru nchi hii, anabeba pesa kwa magunia, amevivia naye anatafuta ati kundi ya vijana kupatia pesa, kundi ya kina mama pesa, anaenda kwa ni bodaboda nini pesa, anaingia kwa makanisa pesa, amejana hiyo pesa, anazuru naye kutoka pembe hii na pembe hii. Hakuna mtu ambaye anauliza hii pesa inatoka wapi. Ukiuliza hiyo ushuru wametoa pesa ngapi kwa hiyo pesa ambayo yeye anatoa, eh? So kwa hivyo Wakenya, kama sisi Wakenya hatuwezi kusimama imara tusema no to corruption, nchi yetu haitaendelea mbele mpaka Wakenya wajitokeze na waseme kwa kweli hii si haki, huyu jamaa ni mwizi, anakuwa a thief, a thief. Hiyo ndio Kenya itaweza kuendelea mbele.
Naam, tukirejelea katika mambo ya uchaguzi mkuu ujao, tumekuwa tukitizama mtazamo wa Rais Uhuru Kenyatta pamoja na wewe pia, ni kwamba kukaweze kuwa na muungano wa kuleta amani na mwelekeo wa taifa hili. Lakini tukirejea katika kipindi ambacho kimepita, kumekuwa na muungano ambao ulikuwa NASA, kulikuwa na huo muungano mwingine uliotangulia hapo mbeleni, lakini kwa sasa tunapoelekea katika uchaguzi mkuu tunaona ni kama kwamba kuna utata kidogo wa Kenya, lakini umesema kwamba haujatangaza, kama vile umekuwa ukisema haujatangaza kuwa utagombea urais ama bado, lakini kumekuwa na One Kenya Alliance wako upande huu, lakini wanasema bado One Kenya Alliance tuko na Raila Odinga, na pande hii ingine viongozi wengine wanasema tuko na Raila Odinga. Mwelekeo ni upi tunapoelekea katika uchaguzi mkuu? One Kenya Alliance na Raila Odinga ni kitu kimoja? Kuna tumaini la kuungana ama tumefikia wapi tunapoelekea? Kwa sababu tumeona Rais Uhuru Kenyatta akisisitiza ya kwamba ni vizuri, ni vyema viongozi kuwa pamoja tunapoelekea katika uchaguzi huu.
Sawa sawa, asante. Unajua kuna kitu ambayo watu wengi wala hawajaelewa, tofauti kati ya mseto na chama vyama, yani the party and the coalition kwa kimombo. Mseto yani coalition inaundwa na vyama kwa njia tofauti katika mfumo wa utawala wa kibunge, yani parliamentary system. Kila chama inaenda kwa uchaguzi kivyake, na baada ya uchaguzi, kama hakuna chama ambayo imepata viti ya kutosha ya kuunda serikali peke yake, sasa inaanza kuzongea na vyama vingine ili waunde mseto ili waweze kuwa na idadi ya wabunge ya kutosha ya kuunda serikali. Inaitwa kwa kimombo horse trading. Eh? Lakini kwa upande mwingine, katika mfumo wa utawala wa kirais, the presidential system, ndio vyama vinafanya mseto kabla ya uchaguzi ili waweze kuweka kura zao pamoja waweze kushinda. Saa zingine wanaweza kwenda kivyao, hakuna chama ambayo itaweza kupata asilimia 51. Alafu baadaye sasa kunakuwa na marudio. Sasa mseto inafanyika wakati huu sasa, lakini mseto si chama. Mseto mnaunda tu ili muweze kushinda uchaguzi. Mkishinda uchaguzi, mnaunda serikali ya mseto, mnagawanya vyeo katika hiyo serikali, mnaendesha serikali kwa kipindi hicho mpaka ikwishe. Baada ya hiyo, mnaweza kukubaliana, kila chama anaweza kienda kivyake, au kama mnataka mnarudia tena, mnaweza kufanya hiyo. Hiyo ndio vile inakuwa. Na mseto inakuwa vile vile tofauti. Kuna ile ambayo inakuwa, kwa mfano hapa katika Kenya tuko na uchaguzi sita ya MCA, ya bunge, ya mama, ya senator, ya gavana na ya rais. Unaweza kuwa na Hiyo yani mseto ya kwa hizo vitu vyote, lakini saa ingine unaweza kuwa tuna mseto kwa kitu kimoja. Kwa mfano kama sisi yetu ya NASA tulikubaliana tu ati rais peke yake, lakini kwa hizi viti hizi zingine MCA na ubunge tulikuwa tunashindana wenyewe kwa wenyewe huku chini. Sasa hiyo watu wengi hawajaelewa hiyo. Unasikia mara nyingine watu wanasema piga kelele ati ODM imekataa, ilivunja ahadi vile waliwekwa na kadhalika. Si kweli, watu wengi hawajaelewa hii vizuri. Hakuna kitu ubaya ambayo ODM imefanya. Manake vile tulikubaliana kwamba huku juu tunashindana, na hiyo ikafanya sisi huku chini tunashindana, ikafanya sisi kupoteza vitu vingi. Kwa mfano viti vya ubunge hapa Nairobi tungepata vitu mingi, lakini kwa sababu Wiper inasimamisha, ODM inasimamisha, ANC na kadhalika, tunagawanya kura zetu. Mfano hapa Lang'ata, pale mko hapa, mimi nilikuwa mbunge hapa. Hapa mbunge wa candidate ODM alishindwa na kura 200. Kura 200 manake ile wa Jubilee alipata 37,700, ya ODM 37,500. Lakini wa Wiper alipata hapa karibu kura 5,000. Ambayo ingekuwa ya candidate yetu ingeshinda na vitu vingi namna hiyo. Sasa ile pesa ya political parties pale ambayo wanasema ODM ilivunja ahadi inagawanywa kulingana na kura ambayo ilipatikana kwa bunge, kwa seneta na kadhalika na urais. Sasa kitu ilifanyika, sisi tulipata kura katika uchaguzi wa kwanza Agosti 8, ile ya kwanza, tukaenda mahakamani, ile ilifutiliwa mbali. Sasa ile marudio sisi hatukushiriki, tukaenda kwa registrar ya chama wakasema ya kwamba watumie kura tulipata katika uchaguzi ya kwanza ili tupate pesa kulingana na hiyo kura. Wamekataa. Kwa hivyo ODM haijapata hata ndururu kulingana na kura ya urais pale ambapo tulikuwa na mseto na wenzetu, kwa sababu wamesema hiyo uchaguzi ilifutiliwa mbali hesabu. Kwa hivyo hakuna pale ambayo ODM imekataa kulipa pesa kwa vyama vingine vyetu ati ODM imepata. Hiyo ODM inapata tu pesa kulingana na idadi ya wabunge ambayo wako nayo, kura ambayo wabunge peke yake. Kwa hivyo sisi hatuwezi kukataa wenzetu, lakini hata hiyo vile vile tumekubaliana, ingawaje hiyo inakuja tu kwa mambo mabunge ya ODM, tumegawanya. Wiper imepata, hata ANC imepata, sisi hatujakataa. Kwa hivyo mimi sioni pale ambayo inasemekana ati ODM imekataa kusaidia vyama vingine zake. Hatujakataa. Sisi hatuna uchoyo, hatukuwa na uchoyo kiasi hiyo. Ndio.
Bwana Raila, uhusiano wako wa kisiasa na wale ambao walikuwa vinara wa NASA uko vipi? Na tukielekea uchaguzi mkuu, kama utatangaza kusimama kiti cha urais, unaona unaweza fanya kazi nao ama unaweza simama katika muungano mwingine nao? Na nikipendelea, manake tunatangaza na lugha ya Kikamba, mtoto wetu Kalonzo Musyoka ako wapi katika roho yako ya kisiasa? Wacha nirudie tena, nilikuwa nauliza kwamba uhusiano wako wa kisiasa na wale ambao walikuwa vinara wa NASA uko vipi, na tukielekea uchaguzi mkuu, kama utatangaza kuwania kiti cha urais wa nchi hii, unaona kwamba unaweza Simama nao kufanya kukua katika muungano mmoja, na nikipendelea manake tunatangaza kwa lugha ya Kikamba. Nafasi ya Kalonzo Musyoka katika roho yako ya kisiasa iko vipi? Unaona unaweza fanya kazi na yeye?
Kwanza kitu iliyoko ni kwamba tulikuwa tumekaa pamoja na wenzetu, na kila mmoja anasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Utengano.
Ndio sababu sisi tumekuwa pamoja. Wakati hii mimi naongea juu ya Azimio la Umoja, yaani ya kuunganisha Wakenya wewe kama kitu kimoja. Manake vile ninavyojua katika Biblia wanasema ati ile ufalme ambao imegawanyika haiwezi kuendelea mbele. Na hata yule alikuwa rais wa Marekani Abraham Lincoln alisema ati a nation divided cannot stand. Kwa hivyo sisi tunataka kuona kama Wakenya wameungana, umoja ya Wakenya, ili Wakenya vile vile wawe watu ambao wamependana, tuweze kuimarisha Ukenya kama vile Mwalimu Nyerere alifanya kwa Watanzania. Unaona watu wa Tanzania wameungana kabisa. Hii mambo ya ukabila, ubaguzi ya kabila inaathiri maendeleo katika taifa letu. Manake watu wetu unaona wana chuki mingi. Mtu anabaguliwa tu kwa sababu ya jina yake. Ukienda kufanya interview, ukisikia tu ati Mutua au Kamau au Arabi au Nyango, tayari umeshajua ati huyu jamaa hastahili kupata kazi hii. Kwa sababu hii inaleta chuki mingi katika taifa letu. Nataka kumaliza mambo ya ukabila katika taifa letu. Umeongea juu ya wenzangu, tumekuwa nao pamoja, na mimi sijakataa kufanya kazi na mtu yeyote. Tumefanya kazi pamoja, tumekuwa na Kalonzo mwaka 2007, yeye alisimama na mimi nilisimama. 2013 tulikuja pamoja. Musalia alikuwa amesimama yeye vile vile. Kufika 2017 tukaja tena pamoja, ni hapo tulikuwa na Kalonzo. Kama watu wanasimama pamoja, hakuna mwingine anasaidia mwingine. Mimi nilikuwa nawania kiti ya urais, Kalonzo alikuwa anawania kiti ya naibu wa rais. Kwa hivyo inaitwa presidency. Kwa hivyo tunasaidiana, mimi nasaidia yeye na yeye anasaidia mimi, sio ati unasaidia mtu mmoja peke yake. Maanake kama tungeshinda, yeye angekuwa naibu wa rais, mimi ningekuwa rais. Lakini tunajua yale ambayo yalifanyika, tunajua. Sasa tunasema tuko tayari kufanya kazi pamoja. Tukiendelea mbele, kitu muhimu zaidi ni sisi kuweza kuunda serikali. Mimi naambia Wakenya ati tuko na changamoto kubwa mara hii. Tusipounganisha Wakenya ili tulete mabadiliko, nchi hii Kenya itaweza kwenda kusambaratika. Kenya inaweza kwenda kwa mkono ya wale watu ambaye wanaweza kusambaratisha nchi yetu. Ndio sababu mimi nitatahadharisha Wakenya. Ati mnaona fisi ambaye amejivisha nguo ya kondoo, anakuja karibu, anaanza kuongea lugha ya kondoo ili afunguliwe aingie ndani ya zizi. Okay? Lakini akiingia huko ndani, makondoo zote zitaenda. Ndio sababu mimi natahadharisha Wakenya, nawaambia wao kwamba kumepambauka. Unaelewa vizuri? Hiyo ndio shauri yangu kwa Wakenya.
Kuna watu wanaona kwa hao ambao mmefanya kazi nao sana kama principals kutoka CORD, NASA, kina Musalia Mudavadi, Wetangula, Kalonzo, ni kama unatumia ile tunaita delay tactic. Una every time kutoka 2013, 2017 utawaweka parking mpaka watashtukia kama muda umeenda na umeisha. For example, saizi tunaenda 2022. Tumeona Jubilee wamepanga wakutane 30th, the end of this month. Then mkutano yako umeweka 9th. Wakenya wanasoma ni kwamba will be waiting uchukue the fallouts kutoka kwa Jubilee. Sasa hilo utakuwa umetangaza by 9th, watu watakuwa wameenda Krismasi, festive Christmas, mwaka mpya. Kwa hivyo hao watu wa OKA, viongozi wa OKA nao watakuwa wamechanganyikiwa by the time tunaanza mwaka mwingine. Itakuwa itabidi either wakuje kwako ama maybe are you using delay?
Yaani watu wa OKA wako na mpango yao, kila mtu mpaka awe na mpango yake. Lakini sisi tumeongea hata na watu wa OKA vile nilivyoona kwenye runinga, tumekutana nao sasa mara tatu tukiongea juu ya mambo ya Kenya hii. Tumesikia wengine wakisema ati kuna masimu, sijui kuna wengine wanashurutishwa waunge mkono sijui nani. Mimi sijaona hata wakati mmoja. Hakuna wakati mwingine meme tumeketi chini kama viongozi ambaye mtu aliambiwa ungani mkono fulani au fulani, na hakuna mtu ambaye anaweza kushurutishwa kulazimishwa kuunga mtu mkono mtu fulani fulani. Mimi mwenyewe sijatangaza nasimama. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kuambia wewe unga mkono Raila, mpaka Raila bado hajatangaza. Ikifika wakati ile ingine Raila akaamua atasimama, itajulikana. Itakuwa wazi tena kinagaubaga. Sasa vile nimesema, wenzetu wako na mpango yao na wako na taratibu yao vile wanataka kufanya mambo yao. Hatuwezi kusema mpaka ifanywe namna hii au namna hii. Kuna njia mingi ya kuua paka. Kwa hivyo wao vile vile wako na mpango. Sisi tumesema tuko tayari kufanya pamoja na wao. Kama wakitaka tutafanya pamoja. Muhimu zaidi ni kuleta mabadiliko katika taifa letu.
Kutoka Ukambani umekuwa unafanya kazi sana kwa muda mrefu na former Vice President Kalonzo Musyoka. Saa hii inaonekana Ukambani ni kama is it that you are sidelining Kalonzo? Because tumeona jana juzi umekuwa na magavana wote watatu wa Ukambani. Kuna wakati president alikuwa anakuja Thwake Dam kufungua and then ilikuwa imepangwa vizuri Kalonzo akuje na magovernors, but to the surprise uli show up later mpaka Kalonzo kama kingpin wa Ukambani akasema hakuwa ameambiwa kama wewe utakuja. So is it like now Ukambani you are working with the governors?
Si ati mimi nafanya kazi na gavana. Kwanza ujue kwamba Charity Ngilu nilianza kufanya na kazi mapema kuanzia mwaka 92 wakati Kalonzo alikuwa kwa serikali ya Nyayo. Tulikuwa na Charity katika upinzani. Hata Kivutha Kibwana tumekuwa naye katika upinzani wakati Kalonzo alikuwa katika serikali ya Nyayo. Sio watu ambao nimeanza kufanya nao kazi jana au juzi. Na wao vilevile wamefanya kazi na Kalonzo. Kama Kibwana si alikuwa katika aliwacha chama chake akaweza kusimama kwa Wiper uchaguzi uliopita. Na tulikuwa naye pamoja wakati wa kampeni. Hata huyu Charity tulikuwa tunafanya naye katika kampeni. Sio watu ambao ni wageni kwangu, watu ambao mimi nimeanza nafanya nao kazi kwa miaka mingi zaidi. Hata wakati ambao mambo yalikuwa mbaya kabisa, tulikuwa nao pamoja, tumepigwa tear gas pamoja na hao watu. Kwa hivyo sasa tunaongea juu ya mambo ya mabadiliko na maendeleo ya taifa letu. Hiyo ni mimi naongea na wao.
Na vile mimi nasema kwa sababu mimi naenda Ukambani mpaka niongee na viongozi ya Ukambani. Nilipokuwa nimeenda huko upande ya magharibi, nilikuwa nafanya na wale magavana wa upande ya magharibi. Nilipokwenda Nyanza hivyo hivyo. Nilipoenda huko Pwani, Gavana Joho, Gavana Samboja, Gavana Godana na Kingi, wote walikuwa na mimi pamoja. Kwa hivyo sio ati Ukambani pekee. Hata tulipokwenda huko Garissa, Gavana nani wa Garissa alikuwa alitukaribisha huko na magavana kutoka wengine walikuja huko Garissa. Tulipokuwa Isiolo hivyo hivyo. Juzi nilipokuwa kule upande ya Embu na Meru, Gavana Kiraitu ndiye alinilaki huko, alafu gavana wa Tharaka Nithi na wa Embu wote walinilaki huko. Kwa hivyo sio ati hapo Ukambani peke yake, kwa sababu mimi naenda kufanya na magavana.
Kuna kama saa hii ukiangalia from 2013 2017 from the region yenye tunatangazia Lower Eastern, wamekupigia kura kwa wingi simply because Kalonzo was your running mate. Saa hii inaonekana kabisa hautachukua Kalonzo kama your running mate. Possibly watu wanaona utachukua running mate from Central. So from the region watu wanauliza, do you expect utapata the same votes from the same region kama sasa Kalonzo sio your running mate?
Kwanza mimi nataka kuambia wewe, Kenya ni nchi moja na Wakamba ni Wakenya ha? Kama Waluhya, Wamijikenda, Wakikuyu na kadhalika. Kura tumepata, mimi na Kalonzo tulikuwa tunasimama pamoja. Tumepata kura mingi sana huku Pwani, sio ati kwa sababu Kalonzo au mimi ni watu wa Pwani. Tumepata kura mingi kutoka mkoa wa Magharibi, lakini sisi hatutoki huko. Tumepata kura mingi sana kutoka hata awi Nairobi hii ambayo ni mchanganyiko maalum. Okay? Kwa hivyo kura mimi nitapata kila mahali, manake candidate mpaka toke kwa moja wa kabila 45 ya Kenya, na sio ati yeye atapata tu kura kutoka kwa kabila yake. Sasa ninasema mimi kwanza sijasema mimi nasimama. Pili sijasema mimi nikisimama nitachukua naibu wangu kutoka wapi. Sijui wewe hiyo pata hiyo maneno ati mkoa wa kati. Hiyo ni maoni yako, sio maoni yangu. Mimi sijatangaza.
Baba, nije kwa upande huu, ukiwa tu hapo, kuna wengi wanasema Raila Odinga ni project ama ni kama unatumika na Rais Uhuru Kenyatta kabla ama tukielekea uchaguzi mkuu. Are you Uhuru's project?
Wewe ukiniangalia mimi Raila Odinga, unafikiri mimi naweza kuwa project ya mtu yote? Mimi nacheka manake kama mimi nimesimama na Uhuru 2013 na 2017, si unajua namna hiyo. Sasa hata yeye anajua vile mimi niko, hata yeye mwenyewe anacheka ukisema ati mimi ni project yake. Sasa yeye atakuwa amepata subject kubwa sana. Mimi siwezi kuwa project ya mtu yoyote. Mimi ni project ya Wakenya. Okay?
Baba, mara nyingi wanasema kwamba sijui ni kejeli ama ni vipi, lakini tumeona miaka ambayo imepita, umesimama kiti cha urais, matokeo ikatokea vile ambavyo ilitokea. Kuna wale wanasema kama baba atasimama hiki kiti cha urais na awe kwenye debe hadi mwisho, utakubaliana na matokeo vile yatatokea? Manake wengi husema baba huwa hakubali matokeo.
Unajua, Inategemea vile uchaguzi umefanyika. Mwaka 2000, I mean, no, mwaka 97, 1997, mimi nilikubali matokeo ya uchaguzi, na yale ambayo mimi sikukubaliana nao ni 2007, na Wakenya wengi watakwambia wewe ukweli vile ukweli ilikuwa. Wengine wanaweza wengi Wakenya wanaona huruma kwangu ati mimi nimesimama na nimeshinda na matokeo inatangazwa vingine. Juzi tulienda huko kwa ni sherehe ya kuapishwa kwa rais wa Zambia, Bwana HH Hakainde Hichilema, rafiki yangu sana. Yeye alikuwa amesimama mara tano mbeleni, ikawa sasa hii ilikuwa ni mara yake ya sita, na amekuwa ameshinda mara tatu kati ya hizo sita, na hakutangazwa mshindi, lakini hakukufa moyo, na baadaye sasa mara mwisho ameshinda. Okay? Kwa hivyo uchaguzi katika bara ya Afrika inakuwa na changamoto mingi, kwa sababu demokrasia yetu bado ina nawiri, na saa ingine kuna matokeo inabadilishwa vile wengine wanavyojua. Kwa hivyo mimi nilisema mara mingi ya kwamba ikiwa kama uchaguzi umefanyika kwa njia ya haki na ukweli na nimeshindwa, nitakiri. Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Na mimi mwenyewe nimekuwa mchezaji, najua mimi ni mtu wa mpira. Mara mingi tumeenda kucheza na timu zingine tumeshindwa, nasema tu leo tumeshindwa, lingine sisi tutashinda. Kwa hiyo mimi si mtu ambaye anaweza kugombana kama nimeona nimeshindwa.
Na kama Kenya tuko tayari kwa uchaguzi mkuu, manake imebakia siku chache mno.
Sema nini tena?
Kama Kenya tuko tayari kwa uchaguzi mkuu.
Naam, tunaposubiri swali hilo, swali ambalo wengi wanajiuliza ni ya kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Kama vile tumeona siku kadhaa zimepita, baba uko na uungwaji mkono kwa wingi kutoka sehemu tofauti za taifa hili. Haujatangaza ya kwamba utagombea urais, lakini kwa mtazamo tu ni ya kwamba utagombea tu. Kunayo uwezekano ama kunao uwezekano wa baba Bwana Raila Odinga kusema ya kwamba mtu mwingine, kama vile wamekuwa akisema kuna deni la kisiasa, uliwaahidi ya kwamba utawaunga mkono wale wa Hoka kina Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi. Kuna uwezekano kweli kusema mtu mwingine tosha?
Mimi nimesema mara mingi sana, sio lazima iwe Raila Odinga. Tuko tayari kuunga wengine mkono. Kitu ni kwamba tupime kwa mizani, tukiunga muwe mkono tutaweza kushinda au hatuwezi kushinda. Maana hakuna haja kusema tu watu mara hii tuweke fulani, na vile unavyofanya hesabu unaona jamaa hata tukiweka hataweza. Unaelewa sawa sawa? Kwa hivyo mimi niko tayari kuongea juu ya mtu yoyote. Ndio sababu naona mimi ni sita sita kutangaza tu mimi nitasimama, kwa sababu mimi bado nafanya ushauri na Wakenya ili wanieleze kama wanataka niendelee au nisiendelee. Nasikia mimi kila mara nasema baba aendelee asiendelee. Wakiniambia mimi siendelee, mimi niko tayari kuunga mkono mtu mwingine. Mradi tu iwe ni mtu wa timu, tutafanya pamoja kwa timu. So uliona mwaka 2002 watu walikataa, kila mmoja alikuwa anataka yeye. Tulikaa hapo katika Serena Hotel kwa masaa karibu 5 tukiongea juu ya nani atakuwa candidate. Mimi mwenyewe nilitangaza mimi nimejiondoa sasa Nataka wengine watangaze kama wako tayari. Hakuna yeyote ambaye alikuwa nakubali. Ndio sababu mimi nikaona kitu mzuri nitangaze kwa raia. Sababu mimi mwenyewe nikaenda pale nikasema Kibaki tosha. Unaelewa? Kwa hivyo mimi niko tayari wakati yote kuunga mtu mwingine mkono. Mimi si mchoyo.
Baba, kuna jambo ambalo ulizungumzia kwamba wakati mwingi youth wanatumika wakati wa siasa. Tukiangalia kwa undani, unemployment imekuwa changamoto katika nchi yetu. Na tukiwa pale kuna masuala kadhaa ya unemployment ambayo ningetaka uzungumzie, haswa vile kama utachaguliwa, kama utasimama na uchaguliwe kuwa rais wa nchi hii, utapigana vipi na unemployment kati ya Wakenya? Manake tunajua it's a big issue and umeongea mambo ya kustrengthen rural economy. How is it a viable idea?
So, uchumi, uchumi, uchumi. Mimi naambia Wakenya ati tumekuwa na harakati ya ukombozi mara mbili. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru, ikatoa utawala wa ukoloni. Ukombozi ya pili imeleta katiba mpya. Ukombozi ya tatu ni ya kiuchumi, the economic revolution of Kenya. Ndio ni sasa mimi nasema. Maana yake ukiona katika wimbo wetu wa taifa inasema, Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru. Lakini mwisho inasema raha tupate na ustawi. Hiyo raha ndio hatujapata tangu uhuru mpaka leo, na ustawi. Eh? See, plenty be found within our borders. Hiyo ilikuwa itakuja kulingana na jasho ya Wakenya.
Kuna
Angalia, bado wacha nimalize hii swali, lakini ni muhimu sana. Katika taifa letu, uchumi wetu, karibu asilimia 70 ya watu wetu bado wanaishi kwa mashamba, huko shambani. Wanategemea mambo ya kilimo, wengine ni wafugaji na kadhalika. Vile uchumi wetu itakuwa inakuwa, watu wengi watakuwa wanatoka risavuni wanaingia kwa miji, rural urban migration. Sasa wao watu watakuwa wanafanya kazi na wanahitaji chakula. Mpaka tufanye revolutionize agriculture yetu, upande ya kilimo, ili tuweze kupata zalisha chakula ya kutosha ya kulisha taifa letu. Ndio sababu tunasema uchumi mashinani and what we call smart agriculture, ili watu wanaweza kuzalisha chakula kwa njia ya urahisi. Na vile vile hii mambo ya kilimo isionekane kama ni kazi ya uchafu au kazi ya watu ambayo hawajasoma, hawajaenda shule na kadhalika. Tutaleta hii smart agriculture katika mashamba zetu huko nyuma. Na tena tunaleta kitu inaitwa value addition, kuweka viwanda karibu huko ya kufanya processing ya vile vitu ambavyo vinatoka kwa mashamba huko. Na hapo wakulima wanaweza kupata pesa mingi zaidi kwa ile mazao yao. Upande nyingine, kuna wafanyabiashara ndogo ndogo na hata wale watu wa jua kali na kadhalika, ambayo wanafanya jitihada, inaitwa micro, small and medium enterprises. Hizo inakuwa mwanzo huko, na tunataka watu wetu wasaidiwe, wale ambao wanaanza hiyo micro enterprises waweze kupata mkopo. Katika BBI tulikuwa tumeweka fund ambayo watu walikuwa wanakwenda kukopa na hakuna kulipa riba mpaka baada ya miaka 7, ili hizo biashara ziweze kunawiri. Hiyo vile vile itaweza kuajiri watu wengi zaidi kwa taifa letu. Tatu ni zile industrialization, yani viwanda kubwa kubwa.
Yaani Wakenya wenyewe ambayo wataanzisha hizi zao na wale wa kutoka nje. Mazingira hapa wakati huu si mzuri, ndio sababu naona makampuni mengi badala ya kuja hapa wanaenda Uganda, wengine wanaenda huko Misri, na kampuni zingine mingi zinatoka hapa, zinatoroka, zinaenda eneo zingine. Ukienda sasa huko industrial area pale, mimi nilianza huko chini miaka mingi iliyopita, makampuni ambazo zilikuwa zinaajiri watu 500, 1,000 na kadhalika zimefungwa zote sasa, zimekuwa ni maghala ya kuhifadhi makontena ambayo zinatoka Uchina, ambayo inaajiri watchman mbili tatu namna hii peke yake. Ni aibu kubwa sana, mpaka tufufushe viwanda vyetu na tulete vingine zikuje pande hii, tuangalie ni kitu gani inafanya hizi makampuni zitoke katika nchi yetu ziende katika nchi zingine. Hapa pande nyingine ni mambo inaitwa sijui unaitaje, bureaucratic red tape, eh? Hii ya ile vikwazo ambavyo vinawekwa na umma, watumishi wa umma. Pili ni mambo ya miundo msingi, infrastructure. Yaani kwa mfano bei ya stima unakuta iko juu sana kule. Hapa kwetu stima inauzwa kwa shilingi, I mean, ile senti ya Marekani 14, 15 per unit. Kule Egypt ni senti 4 peke yake. Kwa hivyo hiyo ni gharama kubwa sana kwa hizi makampuni, moja ambayo inawapeleka nje. La tatu ni mambo ya ufisadi. Ufisadi imepanda sana katika taifa letu, rupurupu hapa na pale. Nne ni mambo ya ushuru, KRA inasumbua makampuni mengi zaidi sababu ya ufisadi tu hiyo. Nakuta maafisa wa KRA wanaingia kwa kampuni, wanasimamisha kazi, wanasema wanafanya ukaguzi, alafu naambiwa ati wanapewa assessment ya bilioni 1 ulipe ushuru, lakini wanajua wewe kweli unadaiwa tu milioni 200, unawekewa assessment ya bilioni 1, alafu naambiwa sasa toa milioni 100 yetu na ingine ulipe kwa serikali, alafu serikali inapoteza hiyo milioni 100 hapo. Sasa hii inafanyika kampuni mingi, saa ingine unakuta umefunga kampuni yako ati unadaiwa ushuru. Sasa ile umefunga, ukionekana kampuni imefungwa namna hii, tayari wale ambao wadeni wako wanakuja na hii kampuni inaanguka, eh? Wafanyakazi wako pale walipa mshahara. Sasa kampuni yako inaanguka kwa sababu ya hii mambo ya KRA na wafanyakazi ndogo ndogo. Inatakikana mazingira iwe ushuru isiwekwe juu sana, iweke kiasi, lakini ipanuliwe ili iko watu wengi ambao wanalipa, kila mmoja analipa kiasi kiasi, utapata pesa mingi zaidi.
This one relates to, there is a report that was released ya kwamba invest 9 trillion in abandoned ama stalled projects. Do you think this is viable or this is good economics for the country?
It is not good economics. It does not make any sense to waste public funds in unviable economic ventures. I will tell you for a fact, there are certain enterprises which are best run by private sector. For example, you asked me about the sugar industry, which has actually posed a serious challenge to this government. The sugar sector is best run by the private sector, not as state corporations. And you just look at what Uganda has done. Uganda liberalized and basically leased those enterprises.
So suluhu ni nini?
Suluhu ni kulease all these sugar companies to the private sector.
To run them. You won't be having this problem of having to produce billions. Like right now, on the Mashujaa Day, the president announced 1.5 billion to be given to the sugar factories, which they are now distributing. But that is just going to be palliative. It is just a temporary measure because by the time, this time next year, they will again be demanding more to be released. But a sustainable solution is to transfer the headache and the burden to the private sector. They will be run more viably commercially.
It's now like 10 months to the general election. Na kama as it is said, one day in politics is a very long time. Anything can happen between now and 9th of August 2022. Tunajua kuna zile tunaziita pre and post election pacts agreements. Saa hizi tunajua unafanya na Uhuru Kenyatta. If anything inaweza fanyika kwa ubaya, serikali ya Jubilee maybe isambaratike, ama after the elections. Tunajua kuna Ruto, tunajua kuna Oka. Who do you be willing to work with? Maybe signing those pacts before or after the elections. Kuna Raila wewe, kuna Ruto na kuna Oka. Who do you feel free more to work with?
Of course, you know that me and Oka, we come from the same background. So that goes without question. You ask me a non-question, whom I would feel free to work with. And we already, of course, working with Uhuru Kenyatta. But as you know, he is going to retire. But he's got his party and his people. And we are working very closely with his party and his people. We will continue to work together. And we'll have no problem working with Oka because we've worked together before.
What about Ruto? Umefanya na Ruto for a very long time before part ways. If it happens, if anything happens, would you be willing ufanye na Ruto?
I don't know in what context you're talking about. Because Ruto is a Kenyan, like any other Kenyan. But in what context? We'll be happy to see him play a role as another Kenyan. I will be very happy to welcome him as a leader of the opposition in the government that I'm leading.
Okay, tunapoelekea kutamatisha kwa sababu muda umeyoyoma kidogo. Mwito wako kwa Wakenya, Azimio la Umoja, na mwito wako tunapoelekea katika uchaguzi mkuu, na pia ili tuelekee tu pamoja ama kushikanisha maswali haya mawili. Pahali Kibaki alituachia na pahali tuko ni kama tumeenda chini zaidi kiuchumi. Sasa serikali itakayochukua itaanzia wapi?
Kitu iliyoko ni kwamba unajua mimi na Kibaki tulikuwa pamoja. Kibaki 1, mimi nilikuweko waziri wa barabara na ujenzi, na Kibaki 2 nikawa mimi ni waziri mkuu, ambapo mimi ndiye nilikuwa na kuwa kama kiranja ya serikali. Kwa hivyo tumefanya mambo mengi pamoja. Tulianzisha hii azma ya yani Ruwaza 2030, Vision 2030, ambayo tulikuwa na wataalamu wengi, tulikaa nao pamoja na tukaangalia kama sisi kama Wakenya tumetoka wapi, tuko wapi, tunaelekea wapi. Alafu tukasema tunataka Kenya ikifika mwaka 2030 iwe imefika kiwango hiki. Kisha tukaangalia tufanye nini na nini ili tuweze kufika huko. Tukaja vile vitu ambayo inaitwa ni vinara vya hii mradi, yani flagship projects. Kwa mfano hii SGR Reli kutoka Mombasa hadi Nairobi, ile LAPSSET ya Lamu, ile ICT City ya Konza, ile special economic zones kule Mombasa, Lamu na Kisumu, tourist resort centers ya huko Mombasa, Lamu, Isiolo mpaka Lake Turkana na kadhalika. Hizo zilikuwa ni miradi ambayo ziliweka na zingine zingekuja kama tungekuwa tunaendeleza hiyo mpango vile tulikuwa tumeweka pamoja na Bwana Kibaki. Yani ni sasa tulikuwa vile vile na ile jopo kazi ambayo ilikuwa inaitwa NESC, National Economic and Social Council, ambaye ndio ilikuwa inakutana kila baada ya miezi mitatu. Tulikuwa na wataalamu wengine kutoka Singapore, Malaysia, Korea Kusini na Uingereza, walikuwa nakuja pamoja na sisi hapa, na kila miezi mitatu tulikuwa tunaangalia mambo vile ilivyo. Hiyo NESC ilikutana mara ya mwisho, mimi nilikuwa mwenyekiti Februari mwaka 2013. Hajakutana mpaka leo tena. Okay. Sasa kitu muhimu ni ya kwamba mimi najua pale tuliwacha na Kibaki. Eh? Kwa hivyo tukiingia tutajua pale ya kuanza na kuendeleza hiyo mpango vile tulikuwa tumepanga.
Kabla tumalizie, tunaona President Uhuru Kenyatta anakuja kumaliza tamu yake. Ni kweli wewe umesema hujaingia kwa Jubilee ndani, umekuwa tu unawasaidia kazi. Tunaona Uhuru kama president, kuna vitu amefanya ambazo kweli Wakenya wameona wamefanyiwa kazi. Kuna vitu zingine Wakenya wanaona Uhuru hajatimiza vile alikuwa amewaahidi. Especially tunaona Ruto kama deputy wake amesema the first term walifanya vizuri, lakini hii term ya mwisho vile wewe ulijoin Uhuru hajafikia ile maendeleo alikuwa anataka kufanya. Utajitoaje as you begin your campaigning for 2022, for you or for whoever you will appoint, ionekane hiyo kuanguka kwa Jubilee, kutofanya kazi, wewe ukuwa mmoja wenye walifanya Wakenya wasipate hiyo maendeleo simply because you were part of the government?
Mimi nilisema, wacha nirudie tena. Manake ili kuna tofauti na ukweli na porojo. Ha? Ukweli ni ya kwamba Jubilee imefanya kazi kipindi cha kwanza, awamu ya kwanza kutokea 13 hadi 17. Ya pili imetoka hapo mpaka sasa. Sasa wakati huu Uhuru amekuwa anafanya kazi peke yake. Manake naibu wake, kwa sababu alikuwa anapinga handshake, amekuwa yeye anapinga yoyote ambayo Uhuru anafanya. Amekuwa kwa kampeni kwa miaka hizi zote huku akipinga serikali. Lakini ukiangalia kwa upande ya miundo msingi, mimi nafikiri wamejaribu sana, Uhuru amejaribu sana hii kipindi ya pili kuliko ile kipindi yao ya kwanza. Ile ya kwanza walipata, kama sisi na Kibaki tulikuwa tumeshaweka mpango mingi kama hiyo SGR ambayo wanavunia sasa. Sisi tulikuwa tumepanga hiyo, tukaweka wataalamu, ikachorwa mpaka tukaweka tenda. Tulikuwa tumeshapeana kandarasi hiyo SGR. Walipoingia wakafutilia hiyo kandarasi, wakarudia tena, wakafanya tenda mpya na gharama ikapanda. Sisi tulikuwa tumeweka kwa dola bilioni 2 na laki 7. Ikatoka hapo ikaenda mpaka ikafika 3 na laki 6, ikaingia 4, ikaenda mpaka 4 na laki 3, karibu maradufu. Hiyo gharama ikapanda, lakini mpango yote tulikuwa tumeshaweka sisi wenyewe, na kuna Miradi namna hiyo tofauti tofauti tofauti. Kwa hivyo yale mproje ambayo Ruto anaeneza ati walikuwa wamefanya kazi mingi wakati alikuweko, si kweli. Hata kwa upande ya mabarabara hizo makilomita anasema mingi yao imefanywa katika hii kipindi ya pili hizi ambayo Uhuru amekuwa akifanya kazi peke yake. Mimi nimekuwa tu natoa ushauri kwa nje, manake mimi siko ndani ya serikali, silipwi chochote na serikali. Mimi nawaambia hapa ni mbaya, hapa ni mzuri na kadhalika. Okay? Lakini kwa sababu mimi niko na experience ya kuendesha mambo ya serikali. Sasa labda unataka kusema kitu
Nilikuwa nataka tukuulize, kesho tuna expect you are coming to Ukambani. Program yako itakuwa aje? Najua si watu wote wataweza kufika kwa hiyo mkutano ya wote. The program itakuwa namna gani? Na kwa wale wengine pengine watafika, ni ujumbe gani unakuja kuwapea watu wa kutoka Lower Eastern?
kabla sijajibu hiyo swali. Juzi mimi nilitangaza mambo ya social protection, mambo ya kusaidia watu ambaye hawana mapato. Watu wengi hawajaelewa hii mpango. Hii ni mpango ambayo ni mzito sana katika nchi zingine. Maanake unaona tunabadilisha utawala katika taifa letu. Mbeleni ilikuwa wananchi ndio wanakwenda kutafuta serikali. Hiyo inatokana na ile mambo ya ukoloni. Serikali ya ukoloni ilikuwa iko pale kutawala wananchi. Wananchi ndio walikuwa wanatafuta serikali. Lakini sasa nchi ambayo ni huru, nataka serikali inatafuta wananchi, kuwasaidia wananchi. Ukienda nchi ya Brazil wako na hii mpango ambayo inaitwa social protection. Hata huko nchi ya Namibia wamefanya hiyo kitu pale ambayo wana serikali inahakikisha kwamba wananchi wako na social security. Hakuna mtu yoyote ambaye analala na njaa bila chakula. Katika bara ya Ulaya hiyo mpango imeenea sana. Ukienda kule Uingereza, kama wewe huna kazi unajiandikisha pale. Kama wewe umepoteza kazi yako, kwa mfano umefutwa kazi au kampuni ulikuwa unafanyia imeanguka, unaweza unajiandika pale. Kila wiki unaenda pale unapata dola. Na baadaye ukipata kazi jina yako inatolewa pale. Sasa wewe unapata mshahara. Ndio sababu tumesema tunataka kuleta hiyo social protection program hapa. Na nimesema ati vile wataalamu wetu walikuwa wamefanya hesabu yao, wamejua ya kwamba kuna watu milioni 2 jamii ambaye hawana mapato yote. Na tukasema sisi tutakuwa tunapeana kila mwezi kwa jamii shilingi 6,000 mpaka, lakini sio ati permanent. Kama kuna mapato imeingia huko inatolewa. Hiyo ni mpango. Nimesema hiyo ni ahadi, ni ahadi, sio tu porojo ambayo sisi tunasema, na tunajua ya kwamba tunaweza kumudu. Wataalamu wetu tayari wameshafanya hesabu, kujulikana kwamba uchumi wetu inaweza kubeba hiyo mzigo. Sasa vile unauliza mimi, kesho tunaelekea Ukambani. Nakwambia Wakamba, baba anakuja. Ninakuja, nataka niende niwe na mazungumzo, niwe na gumzo na jamii wa Wakamba. Watu wengine watatoka huko upande wa Kitui, wengine watatoka Masaku, wengine watatoka huko Makueni. Mkutano itakuwa kule wote huko Makueni, na tutakuwa na wale madelegates. Mimi nakwenda tu kukaa nao, kuwauliza maswali. Watanieleza mimi Mambo yao yote, shida ambayo wako nazo, na mimi vile vile nitawaeleza vile mimi nafikiri tunaweza kushauriana pamoja. Yaani mimi nataka ushauri, washauri sio wafuasi. Tunakwenda kuzungumza pamoja ili tutoke na ile mpango huko ambayo tunaweza kutekeleza tukifanya kazi pamoja.
Baba, swali la mwisho. Watu wengi wakisikia Ukambani husikia eneo ambalo ni kame, eneo ambalo halina maji, na kuna kikundi kimoja mimi ni mwanachama cha wanahabari kinaitwa Network for Media Women in Kenya na Scribes 254. Nikitoka hapa bila kukuuliza hili swali sijui nitatolewa, wanasema nitaleftishwa. Ni swali ambalo linahusiana na maji. Tuko karne ya 21, 21st century, na Wakenya wengi they don't have access to clean water. Is this normal to you?
Definitely not. Manake vile wanavyosema maji ni uhai. Bila maji hatuwezi kuwa na maisha. Kwa hivyo mpaka tutumie mbinu ya kupatia watu wetu maji. Juzi nimetoka upande ya Dubai. Kule ni jangwa, hakunyeshi hata wakati kidogo, lakini wana maji ya kutosha. Najua wanafanya nini? Wanatoa maji ya bahari, wanatoa chumvi, alafu wanaweka hiyo watu wanatumia. Hapa kwetu vile mlivyosema, hasa hapo Ukambani, mvua hunyesha sio ati kabla ukame haijakuja. Wakati mvua inanyesha, inanyesha kwa fujo kabisa, mpaka inakuwa na mafuriko. Hiyo maji inachukuliwa inapelekwa ndani ya mto, mto inabeba inapeleka baharini. Bahari haina haja na maji, na maji ya kutosha. Tuko na haja na maji katika nchi kavu hapa, mpaka tutumie mbinu na tunaweza kutumia mbinu kwa njia rahisi zaidi kuliko wale watu wa Dubai. Sasa ile hiyo maji mvua inanyesha, tunavuna hiyo maji, tunajenga mabwawa na vidimbwi, hiyo maji tunavuna, ili wakati ukame ikija tuko na maji karibu na pale wananchi wanaishi. Tena kuna maji ingine ardhini huku chini. Hiyo maji vile vile tunaweza tunachimba, natoa na fursa na fereji, naleta karibu na vijiji pale watu wanakoishi. Na wananchi ili wakina mama wasio wanatembea makilomita sijui ngapi wakienda kutafuta maji. Hii yote yanawezekana katika taifa letu. Hiyo ndio njia ambayo sisi tutaweza kufanya maisha na kuwa rahisi. Vile vile watu wetu wazoee kuishi pamoja in a planned manner. Maanake watu kama wanaishi kwa vijiji vijiji, inakuwa rahisi kuleta huduma. Inaweza kuleta maji, inaweza kuleta stima, inaweza kuleta shule na hospitali karibu na wananchi, huduma hizo. Kwa hivyo hiyo vile ni mpango ambayo mimi niko naye, vile walifanya kule Korea Kusini, the General Park Chung-hee alirevolutionize rural life ya watu wa Korea, ili tuache mashamba inaweza kulimwa kwa njia ya kisasa, na tunaweza kunyunyiza maji kwa hizo mashamba na tunapata mavuno mengi zaidi. Maisha itakuwa sawasawa katika risabu yetu.
Your parting shot, Baba, tukimaliza na tunakupatia sekunde chache sana ya kutuma salamu.
Mimi salamu nataka kutuma kwa jamii ya Wakamba, na mimi nawaambia ati tuko na changamoto kama Wakenya wote ya kuhakikisha kwamba tunarithisha jamii ambayo zinakuja sasa Kenya ambayo ni tofauti na yale ambayo sisi tuliishi, na hii ni jukumu ya kila mtu. Na mimi nina hakika ya kwamba Wakamba kama Wakenya watasimama imara na Wakenya wengine. Wakamba Wamefanya mengi zaidi. Muindi wa Mbingu alifanya mengi sana kutetea haki ya Wakamba. Paul Ngei alisimama imara kabisa kupiga haki ya Wakamba. JD Kali alisimama imara. Mzee Nthenge ambaye tulimpoteza juzi, hao ndio wanasema the Kamba heroes. Na tunasema Wakamba wako na nafasi kuchangia katika mabadiliko katika taifa letu la Kenya, na mimi niko tayari kufanya pamoja na Wakamba.
Asante sana baba.
Asante, asante na karibu Ukambani kesho. Tutakuwa kama Mosi, tutakuwa live huko bado tuongee na Wakamba, na tumeshukuru vile umekubali tuongee na wewe, Wakamba wasikize. Kwa hivyo tunasema shukrani sana, asante
Shukran.
Mbaitu FM also tunasema asanti. Mbaitu inamaanisha watu wetu. Kwa hivyo ukienda Ukambani waambie Mbaitu mweyaseo, watu wetu mko wazuri.
Najua basi ingie.
Yeah. Asanti baba.
Asante sana.
na asante.
Shukrani. Est-ce que out kwisha?